Na hapa umeona huyu bwana mkubwa ni mbunifu, anatengeneza mkaa, anazindika maji, anagandisha maji kwenye friji, akishagandisha anayachoma moto, hayo maji anaweza kuyabuni anakuwa mkaa, na ndio maana unaona mkaa unapendeza, ameweza kuujaza hapa. Ehe, umeona mkaa huo, unaweza ukauona ukajua mkaa wa kawaida, lakini ukicho kisado unaweza ukapikia hata siku 4 5 hadi maharage unabandika. Na huu mkaa hujatokana na miti, huu mkaa umetokana na mabarafu ya maji. Ana utaalamu ambao anajua yeye anautengeneza vipi yale mabarafu ya maji, anayagandisha hadi unakuwa mkaa. Labda tukazungumza naye mwananchi huyu, kiwanda chake kikoje anachoweza kuzindika maji yale ya mferejini hadi unaweza kupatikana mkaa. E bana, vipi hali?
Ah, kwema kaka.
Kwema.
Eh.
Tumepata sifa kede kede, sifa kemkem kwamba wewe una utaalamu wa kugandisha yale maji, unayapaka rangi yanakuwa meusi hadi unatokea mkaa, na mkaa tunauona umependeza vizuri. Unafanyaje fanyaje?
Hapo bwana, kiutaalamu mara nyingi maji yakigandishwa yale kuna material yanawekwa, baadaye ndio unatokea mkaa yani.
Aya, mtazamaji umeona amesema ananunua sumu za panya kama lita 10. Baada ya hapo anazigandisha kwenye kisado. Baada ya kuzigandisha anaweza kukata vipande vidogo vidogo, anatia na amila, alafu baada ya hapo mkaa unaweza kututumuka, linatutumuka namna hii, unaweza kuwa mkaa safi kabisa. Na huo mkaa unatumika kwenye matumizi gani na matumizi gani?
Mara nyingi kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya matumizi ya nyumbani yani.
Umeona amesema kwamba huo mkaa ni kwa ajili ya mabomu yale madogo madogo ambalo unatumia kutindua nyumba, yani hata barabarani mle unaliweka hivi afu linafumuka fupu. Kwa hiyo likifupuka hivyo, na hiyo hapo anauza hapa kwa ajili ya kuweza kurekebisha ndoa za watu. Kama mke wako ameweza kukukwaza, basi usiku kale kabomu kadogo unakaweka mgongoni kwake, unakaviringisha kwenye nguo ili usiku kalipuke kaweza kumfumua mgongo.